Aliyekuwa rais wa Ufaransa Jacques Chirac ameaga dunia hii leo akiwa na umri wa miaka 86. Chirac alishiriki katika siasa za nchi hiyo kwa miongo kadhaa na alipata umaarufu mkubwa na uungwaji mkono wa kitaifa kwa msimamo wake wa kupinga hatua ya Marekani kuivamia Iraq. Chirac ambaye alijibwaga kwenye uwanja wa siasa mnamo miaka ya 60 alizaliwa mwaka wa 1932 na alikuwa rais wa pili kuiongoza Ufaransa kwa muda mrefu zaidi katika historia ya nchi hiyo. Alihudumu kama rais kutoka mwaka 1995 hadi 2007. Makala moja maalum ya video iliyotayarishwa na shirika la habari la Marekani PBS inaeleza kwamba kwa mara ya kwanza mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman amekiri uwajibikaji kwa kiasi fulani kuhusiana na mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi yanayoaminika kutekelezwa na maafisa kutoka Saudia. Mohammed bin Salman maarufu kama MBS ananukuliwa katika ripoti hiyo akisema kwamba ana uwajibikaji kwa sababu kuuawa kwa Khashoggi kulitokea wakati wa utawala wake. Mwanamfalme huyo hajawahi kuzungumzia kifo cha mwanahabari huyo hadharani tangu alipouawa mjini Istanbul, Uturuki mwaka jana, licha ya kwamba idara ya ujasusi ya Marekani CIA pamoja na mataifa mengine ya Magharibi yanaamini kwamba aliagiza kuuawa kwake. Shirika la Afya Duniani WHO limeahidi kuimarisha mfumo wa afya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na mataifa jirani ili kukabiliana na kuenea kwa ugonjwa wa Ebola. Hata hivyo, akizungumza wakati wa mkutano unaoendelea wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema hali mbaya ya kisiasa ni moja ya changamoto kuu zinazoathiri juhudi za shirika hilo katika kukabiliana na kuenea kwa virusi vya ugonjwa huo. Kauli yake pia iliungwa mkono na afisa mmoja mwandamizi wa idara ya afya katika serikali ya Marekani Alex Azar, ambaye pia alitoa hotuba katika mkutano huo. Na mchumi raia wa Bulgaria Kristalina Georgieva ameteuliwa kama mkurugenzi mkuu mpya wa shirika la fedha duniani IMF. Georgieva amekuwa mtu wa kwanza kutoka taifa lenye uchumi unaoibuka kuliongoza shirika hilo la kutoa mikopo na ufadhili wa kimataifa. Mwanasiasa huyo wa zamani aliyezaliwa wakati wa ukomunisti amekuwa akihudumu kama afisa mkuu mtendaji wa Benki Kuu ya Dunia, ambako ametajwa na wachambuzi kama aliyeonyesha ujasiri mkubwa katika uongozi wake na aliyetetea usawa wa kijinsia.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na BMJ Muriithi. Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC.